Bismillah, sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baad, al-amru thalith, hakadha jamaa. Jambo la tatu, ashratu saati ni alama ya kiyama. Al-ashratu jam'u shartin, asharat ni wingi wa sharti, na huwa lughatan, na sharti katika lugha al-alama ni alama, alamatul qiyama, maana yake hivyo. Asharatu saa maana alamatul qiyama. Wasaatu lughatan, na saa katika lugha ya Kiarabu alwaqtu au alhadhiru minhu. Alwaqtu ni wakati, au hadhiru minhu, au ule wakati ambao kwamba mwanadamu yupo ndani yake, ule wakati ambao wewe kama hii saa tulionao sasa. Walmuradu biha huna, na matakwa hapa alqiyama ni nini? Qiyama. Fa asharatu saati, alama za qiyama, shar'an, kisharia, alalamatu ni alama adalatu, zinazotuonyesha ala qurbi yaum alqiyama, kuwa siku ya kiyama ni karibu. Ni alama zinazotuonyesha kwamba kiyama kiko karibu. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal yanzuruna, je waongojea, yantadhiruna, waongojea, illa saa, illa qiyama, waongojea illa qiyama, an taatiyahum, kuwajia, baghtatan, ghafla, fajatan, ghafla. Basi ikiwa wataka hilo, faqad jaa asharatuha, imekuja alama za nini? Qiyama. Angalieni vizuri, alama za qiyama zimeanza. Je, maongojea nyinyi iwajie qiyama ghafla basi na kuhisi? Basi wallahi ishafika nini kwenu nyinyi alama za qiyama. Ina maana iko njiani, iko njiani. Hii katika suratu Muhammad sema, ay fahal yanzuru haulai almukadhibun, au je waongojea hawa warongo hawa, au yantadhiruna, au waongojea illa saa, isipokuwa kiyama, antatiyahum baghtatan, kwa jia ghafla, ndio wanaongojea, ay fajaatan, ghafla, wa hum la yash'uruna, hali ya kwamba wao hawajui. Sha'ara bimaana alima wa bimaana ahassa, amejua na amehisi. Tasema ana jitu fasha'artu alkhawfa, nilikuja lakini kawa nahisi hofu. Tayib, faqad jaa asharatuha ay alamatuha, shafika duniani hapa alama adala ala qurbiha, inayotuonesha kiyama kiko karibu. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, min aina lahum, watapata kitu wapi? Idha jaatuhum saa, itakapojilia kiyama. Inqata'at ajaluhum, na zikamalizika muda wa kuishwa, an yatadhakkaru, kukumbuka, wayastainu, na kutaka msaada. Faqad fata dhalik, wakati umepita. Wa dhahaba waqtu tadhkira, na imepita wakati wa kukumbuka. Faqad umiru ma yatadhakaru fihi man tadhakkar, hakika wamepewa umri hawa jamaa, umri ambayo kwamba aliyepewa umri kama ile ni mwenye kuzingatia. Wajaahumun nadhiru, Na amewajilia muonyaji ambaye nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi hadha alhath, katika kuambia hivyo kwamba wamejiliwa na mwenye kuwasogeza au mwenye kuwahimiza, pana kusongezwa hapa ala alistidadi, kujiandaa kabla mufajaati almauti, kabla hujapatwa na kifo ghafla. Fa inna mauta alinsani qiyamu saatihi, hakika kufa kwa binadamu ndio kusimama kiamu chake. Khalas, kiamu yako imesimama. Leo umekufa, khas kiyama imekusimamia, khalas, huna kiyama tena, imekwisha. Kwa hiyo mwanadamu angoja nini? Sasa hawa angoja kitu gani hawa makafiri wale warongo wanaokanusha, waongojea kiyama iwejilie ghafla tu hivi eh? Na wallahi imewajia alama za kiyama, wameona wao wenyewe. Wadhakara almuallifu, ametaja mtungaji huyu min ashrati saa, katika miongoni mwa alama ya saa, ma yati, yatakayokuja. Kwanza kabisa katika alama za khuruju dajjal, kutokea kiumbe huyu aitwaye nani? Ad-Dajjal. Na Dajjal maana ni mrongo. Utaambia mtu utruk dajalak, acha urongo wako. Hata ulama jarh wa tadili watumia sana. Imam Malik kamtumilizia mtu asema fulan dajjalun min ad-dajajila, la ilaha illa Allah. Subhanallah. Naam. Wa huwa lughatan sighatu al-mubalagha, ni mfumo wa kupita mipaka, hakuna mfumo baada yake. Min ad-dajjal, kutokamana na dajjal, wa huwa al-kadhibu, ni urongo, wa tamwih, na kumchanganya mtu. Atamwihi ni kumchanganya, yani mtu kumdhihirisha mtu kwa sura sio. Hadha mumawihi hadha, waweza ukamfanya simba kwa sura ya kwa ni ndovu. Anta mumawihi lasta sadiqan umesawirisha kitu kwa sura sio. Wa shar'an, katika sharia, rajulun mumawahun, ni mtu mwenye kufanya nini? Kuwadangamanizia watu jambo. Yani yakhruju, yatoka fi akhiri zamani, mwisho wa dunia. Huyu mtu ni mtu ambaye kwamba anawatatiza watu. Almuwawih almulabbis, ndio lugha sahihi. Muwawih maana mulabbis, yule anayechanganya watu, ni mtu ambaye anachanganya watu. Huyu Dajjal yakhruju, atakayetokea fi akhiri zaman, mwisho wa zama. Yadai rububia, atadai uungu. Dajjal huyo ni kiumbe hicho, ni mwanamume akwambia hapo, lakini atadai Mungu. Subhanallah. Wa khurujuhu thabitun, kutokea kwake huyu Dajjal imethibiti katika sharia, hasabi sunna, kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bil ijma'i, na kwa itifaqi ya ulama wa Kiislamu, itifaq ya ulama wa Kiislamu kwamba huyu bwana Dajjal huyu atakuja na ni yakini, bali imeonekana duniani kabla akhira, ameonekana. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu, semeni, ambia masahaba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Semeni hivi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi najikinga na wewe kutokamana na adhabu ya jahannam. Wa a'udhu bika min adhabi alqabri, na najikinga na wewe Mola wetu kutokamana na adhabu ya kaburini. Wa a'udhu bika, najikinga na wewe min fitnati almasihi dajjal, kutokamana na fitna huyu Masih mwongo. Wa a'udhu bika, najikinga na wewe min fitnati almahya wa mamat, na fitna ya uhai na fitna ya baada ya kufa. Hai ndio mtu anatakana haya manne Ajikinge na Mwenyezi Mungu katika sala. Katika sala haya mambo manne ambayo tumeamrishwa tujikinge na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslim. Hadithi ni sahihi, ipokewa na Imam Muslim rahimahullah rahmatan wasi'a. Wa kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa yata'awadhu minhu fi salah, alikuwa ajikinga na Dajjal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ndani ya sala, akiwa ndani ya sala anajikinga naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi, ni hadithi sahih. Wa ajma'a almuslimuna ala khurujihi, wameafikiana Waislamu kujitokeza mwanadamu huyu, kiumbe huyu. Sasa huyu ameitwa Masih. Ulama sema kwa sababu ya maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba almulattaqu bizait, aliyopakwa mafuta. Aliyepakwa mafuta aitwa Masih. Mtu apakwa mafuta mzima aitwa nani? Masih. Hii maana ya kwanza, hiyo kaitwa Masih. Maana ya pili wasema almasih ni ule mtu ambaye kwamba kiumbe ambacho hakuumbiwa jicho moja, limefutwa kabisa, ana jicho moja tu, ndio inaitwa nani? Masih. Bihadhaini ni maana yini, haya ndio akaitwa Masih, akaitwa Masih huyo bwana. Na hakuna fitna kubwa itakayozuka katika ulimwengu zaidi ya fitna atakayoleta nani? Dajjal. Fitna kubwa sana, kubwa kweli kweli. Ukisoma Sahihi Muslim katika mlango ya Masihi Dajjal utashangaa. Hakuna fitna kubwa sana ambaye ameogopea mtume umma wake zaidi ya fitna ya Masihi Dajjal, mrongo huyu, hatari sana. Kwa hivyo tusisahau fi atahiyat al-akhira an natawadha min hadhihi al-ashya al-arba'a, katika tahiyatu mwisho. Wa qissatuhu, na kisa chake huyu bwana, annahu, kwamba yeye yakhruju, atatokea min tariqin, kutokamana njia baina Shami wal Iraq, kati ya Sham na Iraq. Hizo sehemu zilikuwa zaitwa Sham zote hizo zamani. Kuna atatokea katikati ya Sham na Iraq huyo Dajjal. Fayad'u an-nasa ila ibadatihi, atawaita watu wa maabudu. Fa aktharu man yattabi'uhu, na wengi watakaomfuata huyu Dajjal alyahud, ni Mayahudi. Mayahudi ndio wafasi wengi wa Dajjal, nasallallahu salam. Wanisau, na wanawake, wal arab, na mabadwi. Hawa wanadamu sampuli tatu ndio watakaofuata huyu Masihi. Mwanzo Mayahudi, wanawake na watu wanaoishi msituni, Arab, mabadwi. Hawa ndio watakaofuata nani? Dajjal. Wayattabi'uhu, na watakaomfuata yeye 70,000 min yahudi Asbahan, ni watu 70,000 Mayahudi katika wakazi wa Asbahan. Fayasiru, atatembea katika hii ardhi huyu Dajjali, kullaha nzima, kalghaithi, kama mvua, kama vile inavyotembea mvua na kuenea ulimwengu. Na Dajjal naye atafanya nini? Atafanya kazi kama hiyo, atazunguka ulimwengu mzima. Kalghaithi istadbaratu rih, kama mvua iliyosukumwa na pepo sukumwa na upepo kabisa. Illa Makkata wal Madina, isipokuwa hatoingia Maka na Madina, Dajjal haingii. Fayumna'u minhuma, atazuiwa kutokamana na Maka na Madina, hatoweza kuingia. Akifika kule cha kuna wanajeshi, haingii, toka nje huko bali kabisa, haingii Maka na Madina. Lakini wale wafuasi wake watatoka, watamfuatilia kule kule. Wale wafuasi wake watatoka Madina na Maka watakwenda huko. Nasallallahu salam. Wa muddatuhu 40 yawman, muda wa kuwepo kwake duniani itakuwa siku 40. Yaumun kasana, siku moja ni kama mwaka mzima. Wa yaumun kashahri, na siku kama mwezi. Wa yaumun kajum'atin, na siku moja kama Ijumaa kwa sababu ni wiki. Wa baqi ayamihi, na baki za siku zake la ada, kama kawaida, kama siku za kawaida, kama siku za kawaida atakuwepo huyo bwana. Wa huwa a'warul aini, naye ni chongo, jicho moja hana, jicho moja hana. Maktubu, nimeandikwa baina ainaihi, kati ya macho yake mawili hapa, kafara, kafara, kafiru, huyu ni kafir huyu. Wanaomuona wanaona hiyo maandishi ni waumini tu, si kila moja, si hati ya kila moja ya kuonekana kila moja, la, waumini. Yaqra'uhu almu'minu faqat, atakayesoma nani? Ni mu'min peke yake, anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, na aliyefaulu huyo ndiye atafanya nini? Atasoma kisomo cha kisawa sawa kabisa. Walahu fitnatun adhima, kiumbe hiki kitaleta fitna kubwa sana. Minha, katika hizo fitna, annahu ya'muru samaa fatumtiru, atailazimisha mbingu nyesha, itanyesha, oh, mvua tayari. Wal ardha, na ataiamrisha fatumbitu, itaotesha. Maahu jannatun wa nar, yuatembea huku ana kitu kinafanana na pepo na huku kitu kinafanana na moto. Yuatembea huyu kiumbe huyu alivyokuwa hatari. Asema maahu jannatu wa nar, fajannatuhu naru, pepo yake ndio moto, wa naruhu janna, na moto wake ndio nini? Ndio pepo. Hadhara minhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawatahadharisha watu kutokamana na Dajjal. Ameonya kabisa, tahadharini jamaa na kiumbe hiki, fitna hatari. Waqala, akasema Mtume, man sami'a bihi falyana anhu, atakayesikia Dajjal na akae mbali naye, falyab'ud minhu. Naa maana ايش؟ Naa ibtaada, ha, naa bimaana ibtaada, naa na akae mbali na. Waman adrakahu, na atakayekukutana naye, falyaqra alayhi fawatiha surat al-Kahf, na msomee mwanzo wa surat al-Fath, surat al-Kahf, au bifawatihi surat al-Kahf, ha, au mwanzo wa surat al-Kahf, msomee kabisa. Ukimwona huyo ndio yule Dajjal ambaye ametajwa hapa, soma hizo aya 10 ya suratul Kahf ya kwanza hii suratul, soma inshallah utaokoka na balaa zake na fitna zake. Sasa hizo aya 10 zihifadhiwe, wala hifadhi ya we ya bakhtahu ya bakhtahu, bahati yao ilivyokuwa nzuri. Lakini kina sisi tutakao tuhifadhi sasa tupige magoti sasa. Aya 10 za kwanza katika Suratul Kahf ukisoma basi, ukimwona kukumana soma, خلاص umesalimika naye.
Naam. Nukta ya pili hapa, nuzulu Isa ibn Maryam. Jambo la pili lilotajwa hapa ni kuteremka Isa bin Maryam duniani hapa, kwa sababu yeye hayuko hapa. Mwenyezi Mungu ashamnyanyua, yuko kwake. Bal rafa'a Allahu ilayhi, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu amemnyanyua akampeleka kwake, yuko huko sasa. Kuna wengine moja kwa moja, ustadhi wala nini? Kwani aliponyanyuliwa nilishauriwa mimi? Si mambo ya Mungu haya, usiniulize. Afikiri wapiga sembe hapa. Mtu amenyanyuliwa Mwenyezi Mungu, mwachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake eh? Ana watoto sasa. Atakuwa na watoto, ataoa, atakuwa na watoto. Yeye atakaa kama atakuja muda mrefu. Ama huu Dajjal ndo atakayekaa siku ngapi? 40 yauman, basi uharibifu ulimwengu mzima 40, siku 40 tu. Lakini Isa atakaa muda mrefu sana. Sasa Isa atateremka alayhi salam. Nuzul Isa ibn Maryam thabitun bilkitab, imethibiti kwa Qur'ani wa sunna na sunna ya Mtume wa ijma'i almuslimin, na kwa itifaki ya Uislamu. Hapa taka niwazundue katika jambo moja ya kwamba kuna watu wanaoamini adam nuzul Isa. Kuna watu wanaamini Isa hatoteremka, Isa shakufa, na aliyekufa amekufa, teremka vipi? Na hawa nani? Mu'tazila na Aqlaniyun. Mu'tazila na wale ambao dini yao hutukua kutokana na akili zao, aqlaniyuna. Aqlaniyun ni wale kwamba ukiambia kitu cha sunna hivyo, salala, kitu kidogo hiki bwana, tuache bwana starehe zetu kwa kitu kidogo kama hichi bwana, aqlani. Yani ikiwa yale aliyokuja nayo mtume kwake ni dogo, lipi litakuwa ni kubwa kwake? Sidhani la mtume ni dogo, basi itakuwa kwa mwanachuoni anasema itakuwa vipi? Kwa itakuwa halimu. Sasa hawa watu wanaosema kwamba ashakufa, ambao ni Mu'tazila na vifaranga vyao kama Hizbu Tahrir, Ikhwanu Muslimin, hawa ni Mu'tazila kifikra, Mu'tazila. Shafahamu vizuri. Wanasema kwamba mtu yote ambaye yuko tayari, tuko tayari kumlipia tikiti tumpeleke kwenye kaburi la Isa ibn Maryam. Sasa liko wapi? Si tunajua kwamba amezikwa karibu na Baitul Maqdis, sio? Sehemu gani? Nani anaijua? Hakuna, hakuna anayejua. Mtume asema kathibul ahmar, kwenye mchanga ulijirundika ambayo rangi yake ni nyekundu. Ni wapi? Karibu na Baitul Maqdis. Si aliomba Mwenyezi Mungu, Allahumma nikaribishe Baitul Maqdis biramyatil hajar, kwa mtupa jiwe, au sio? Kwa sababu huko ndo ardhul mahshari wal manshar, tutafufuliwa kule, watu watafufuliwa, halafu tutasalitiwa na moto kuanzia asubuhi mpaka usiku itatufukuza, halafu siku tutapumzika. Asubuhi tukaamka moto. Sasa fikiri sisi tumekufa hapa hapa mpaka Somalia nkazi, tukifukuzwa hapa mpaka Somalia nkazi, yeye fukuzwa upitishwe Somalia, onde Ethiopia, onde Yemen, ona. Je, wale watakaokufa huko South Africa nyuma mwisho kule, itakuwa kazi kubwa eh? Kwa hivyo Isa atateremka. Anayekana kuteremka kwa Isa ni nani?
Ni Mu'tazila. Walaysa lahu min ahli sunnati nasibun, hana fungu wa ahli sunna huyu. Huyu ni Mu'tazila. Huyu ni nani? Na haya yalitokea hapa Mombasa, watu wakakaruzana kweli kweli, wakapingana kweli kweli, wakatengana kweli kweli, wakawa tusiana, kila mmoja akawa na msikiti wake. Kuna misikiti mitatu, wengine Sakina, wengine Shibu, hawana shafahamu vizuri. Watu watukanana kweli kweli, fulani kwa katika haki fulani. Hili si jambo la kuteta Ahlus Sunna. Haya, Ahlus Sunna wako sawa hao? Hawako sawa, wako kwenye makosa. Kaifa tajma baina al-i'tizaliya wa sunniya? Kaifa tajma baina al-fikratayn mukhtalifatayn? Vipi utakusanya baina fikra mbili tofauti na huko udai kwamba wewe ni nani? Ni Ahlus Sunna. Ni makosa, makosa. Sasa katika wale ambao kwamba walikuwa watetea kwamba Isa atarudi, mmoja alikuwa Sheikh Nasr Khamis jazahullahu khairan, na alikuwa yuko kwenye haki. Sheikh alikuwa yuko katika haki, shafahamu vizuri, kwa sababu Ahlus Sunna waamini ya kwamba atarudi. Ndio siku moja moja katika ulama wetu akapata kitabu Isa sayanzil. Isa akaangalia katika Ma'rad show Madina, Isa ايش ما الداعي لهذا الموضوع؟ Kwa sababu gani watu kuandika andika maudhui ya namna hii? Mwisho alana fahimtu, kumbe kuna watu wanapinga. Kuna watu wanapinga kwamba hatoteremka. Kwa hivyo ni namna hiyo, ni hili ni imani ya Ahlus Sunna ya kwamba Isa atateremka. Ndio katiwa wapi? Katika vitabu aqida, na ni thabit katika Qur'ani na Sunna, wala hafai mtu kukinzana katika jambo kama hili. Hafai ukinzane na watu katika jambo kama hili, limethibiti khalas. Usitafute ya kwamba Ahmadia sijui anasema nini na Mahmudia anasema nini na zila yote Mahmudia Ahmadia, achana nao, angalia manhaj. طيب، قال الله تعالى، الله anasema wa inna min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti, Sura Nisa. Na hakika miongoni mwa ahlul kitab hawafi mpaka wamwamini Isa kabla ya kufa kwao, au kabla ya kufa Isa kwake. Wa inna min ahli kitab, na hakika miongoni mwa ahli kitab, illa la yu'minanna bihi qabla mauti, illa watamwamini kabla ya kufa Isa يوم القيامة, siku ya Kiyama. Wa يوم القيامة yakunu alayhim shahida, siku ya Kiyama Isa atawashuhudilia wale ambao watakaoamini Isa kama atakavyoshuhudilia kila mtume wafuasi wake. Wasema katika hiyo, inna min ahli alkitabi, na hakika miongoni mwa ahli kitabi, illa la yu'minanna bi, illa watamamini Musa kabla mauti Isa, kabla mauti, kabla kufa kwake. Wa yawma alqiyamati, siku ya Kiyama, yakunu alaihim shahida, atawatolea ushuhuda Isa ibn Maryam. Wa qawlihi wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, yahtamil, yawezekana ikawa maana yake anna dhamira huna fi qawli qabla mautihi yaudu ila ahli alkitab, wenda hii dhamir qabla mauti, kabla kufa kwake, inarudi kwa ahli alkitab. Fayakunu ala hadha kullu kitabiyin yahdhuruhu, kila aliyeamini katika ahli kitab atakaye kuwepo katika siku ya Kiyama, yahdhuruhu almaut, ambaye atafikiwa na mauti. Wa yuayinu al-amra haqiqatan, atakayeona mambo kikweli kweli. Fa innahu yu'minu bi Isa alayhi salam, huyo atamwamini nani? Isa alayhi salatu wasalam. Walakinahu imanu la yanfa, ni imani isiyofaa, itakuwa imanun Idtirariyun, itakuwa ni imani ya kutenzwa nguvu. Sasa haina maana, haina maana. Fayakunu madhmunu hadha at-tahdid lahum, itakuwa maana ya hii aya ni kama kutishwa hawa jamaa na vile vile kukemewa. Wa an la yastamiru ala hadha alhal, na wasiendelee katika hali hii alati sayandamuna alaiha, ambayo wataijutia kabla mamatihim, kabla kufa kwao. Ni lazima wajiandae vizuri wamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa yakunu haluhum yawma hashrihim wa qiyamihim, itakuwa vipi hali zao siku watakapokusanywa na siku watakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wayahtamilu anna dhamira fi qawlihi qabla mauti raji'un ila Isa alayhi salam, inaweza kuwa hii dhamiri pia yarudi kwa Isa. Fayakunu almaana itakuwa wama min ahadin min ahli kitab, wala hakuna mtu yote katika ahli kitab illa la yu'minanna bi Isa alayhi salam qabla mauti almasih, kabla ya kufa Isa alayhi salam, lazima amamini. Wadhālika yakunu 'inda iqtirabi as-sa'a, na hii itakuwa wakati wa karibu na kiyama, karibu na kiyama. Wa dhuhuru alamatihi alkibar, na kudhihiri alama zile kubwa za kiyama zile. Fa innaha takatharat alahadithu sahih, hakika imekuwa nyingi sana hadithi sahihi zilizopokewa zinazotuonesha kwamba Isa kurudi kwake alayhi salatu wassalam fi akhiri hadhihi al-umma, mwisho wa ummatu Muhammad, Isa atarejea na wayaktulu dajjal, kazi atakayofanya atamua Dajjal. Sasa hawa Mayahudi watakaokuwepo 70,000 min ahli Asbahan wamchunga Dajjal, askari wake, ili asifikiwe na mtu yote kwa ubaya. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba Mayahudi daima hawapendelei khair Waislamu, mahma yakun. Kawaje watu wadhania kwamba ni weupe roho kama ngozi zao zilivyo, lakini ni urongo, wabaya sana. Tufahamiane vizuri. Kwa hivyo wataua, atamua Dajjal, atapata nafasi amua Dajjal wa yadau aljizya. Jambo la pili atakofanya nini? Ataondoa kodi. Hakuna tena kutoa kodi. Sisi tunatoa kodi sasa. Ukipanda matatu atoa kodi, ukinunua mkate moja kodi, maziwa moja kodi, ukinunua viazi kilo moja kodi, kila kitu. Hii itaondolewa, itakuwa hakuna tena jizya. Wayuminu bihi ala al-iman ahli kitab, na ahlu kitabu watamwamini Isa maa almu'minina, pamoja na walioamini. Wa yawma alqiyamati, siku ya kiyama, yakunu Isa alaihim shahida, na siku ya kiyama Isa alayhi salam atakuwa shahidi juu yao. Yashhadu alaihim bi'amalihim, atawashuhudilia kwa matendo yao. Wal hiya muwafaqatun li shar'i llahi am la, je, haya matendo waliofanya imeafikiana na sharia ya Mwenyezi Mungu, sharia ya Mwenyezi au haikuafikiana na sharia ya Allah? Wa hinaidhin la yashhadu illa bibutlani kulli ma hum alayhi, na Isa wakati huo hashuhudii ila kwa ubatilifu walionao, yale walionao yote atashuhudia kwamba ni batil, kwa sababu yeye alibashiri kwamba atakuja mtume baada yangu mimi, haaminiwe, hawakumwamini. Ona, mima huwa mukhalifu li shari'ati alquran, kitu chochote ambacho kwamba itakuwa khalifiana na sharia ya Qur'ani itakuwa ni batil, hata ishuhudilia. Walima daahum ilayhi Muhammad alayhi salam, na kila ambacho Mtume Muhammad amewalingania wakiwa haikuwafikiana na hiyo, basi itakuwa wako katika batila. Alimna bidhalika, tumejua kwa hilo. Liilmina bikamali adalati al-Masih alayhi salam, Kwa kupata ujuzi kwetu sisi kwa uadilifu wa Isa alayhi salam, wa sidqi, na ukweli wake, ni mkweli, ni mwadilifu. Wa annahu la yashhadu illa bilhaq, hashuhudii illa ukweli, kwamba yeye bana anaposhuhudia umma wake atashuhudia yale yote walionao ni batil, kwa sababu wamekhalifu sharia ya Qur'an. Kila kitu ambacho ni kinyume na sharia ya Qur'an hatoishuhudia kwa sababu ni batil. Illa anna ma jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa kila aliyokuja nacho mtume huwa alhaqu, ni haki, wa ma adah, na yasiyokuwa hayo aliyokuja na mtume fa huwa dhalalun wa batil, ni upotofu na ni batil, haifai kabisa kitu kama kile mtu kuamini. Kwa hivyo Isa alayhi salam atarudi, jamaatul khair, bal kule kurudi kwake ni alama ya kiyama, ni alama ya kiyama, tena ni kubwa, alama ya kiyama kubwa. Na Mtume asema ikishafika kutokezea alama ya kiyama kubwa, mfano wake ni mfano wa untukua mathalan, umetukua mfano wa kaure umetunga na ni halafu kaikata, itamaika namna gani? Itamaika mara moja, sio? Sasa itakuja hivyo, ikiondoka hii namna hii itakuja alama zile kubwa za kiyama mara moja. Hizo ndogo ndogo ambazo ndio zitakuwa muda mrefu, hizi ndogo na mutawasita itakuwa kama kubwa mara moja tu papa papa inamalizika. Kwa hiyo yeye ni moja katika zile alama za yeye kuja, ay mautu Isa, kufa Isa, wa hadha hina nuzuli, na hiyo itakuwa wakati wa kuteremka kwa, kama fasarahu Abu Huraira bidhalik, kama Abu Huraira alipofasiri hilo. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema wallahi la yanzilanna Isa ibn Maryam, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu atateremka Isa ibn Maryam hakaman, hali ya kuwa yeye ni hakimu ya kuhukumu kati ya watu, wa adlan, hali ya kwamba ni mwadilifu. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi ni imepokewa na Bukhari na Muslim, ni hadith sahihi isiyokuwa na shaka. Kwa hivyo hivi ndivyo itakavyokuwa mambo baada ya kuteremka Isa alayhi salatu wasalam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.